إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الأماجد, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ahammi alqadaya wal umur allati bu'itha bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam huwa tazkiyatu an-nafs. Katika mambo, ndugu Waislamu, ambayo ni mambo muhimu ambayo alitumilizwa nayo Mtume alayhi salatu wassalam ni Muislamu kujitakasa nafsi yake. Jambo muhimu sana. Kama alivyosema kwenye Qur'ani, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, kwamba yeye Allah ndiye ambaye alimtumiliza mtume katika jamii ya watu ambao ni watu ummiyin, wasiojua kusoma wala kuandika. Na hii ni desturi ya Waarabu fil qadim, zamani walikuwa na hali kama hii. Ghalibi ya ule mujtama ulikuwa ni mujtama ambao haukujulikana na maarifa ya kusoma wala kuandika. Fa ursila an-nabi sallam, akatumilizwa mtume alayhi salatu wasalam kwa jamii hiyo akiwa na sifa hiyo pia. Sasa katika mambo ambayo alitumwa nayo kwenye umma huu mtume alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu alimtuma kuja kuwatakasa watu nafsi zao. Na hili jambo allakahu subhanahu wa ta'ala falaha al-abd, Mwenyezi Mungu amelifungamanisha kufaulu kwa mja au Muislamu. Almuslim la yaflah wala yanjah, hawezi kufaulu Muislamu ikiwa hakuitakasa nafsi yake ndani ya maisha yake ya dunia. Bali hili jambo akalifanya ni jambo muhimu sana ndani ya Qur'ani, mpaka akaliapia na viapo kadhaa kwenye Qur'an tukufu. Akasema washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha, mpaka mwisho jawabu al-qasam akasema qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule mwenye kutakasa nafsi yake. Kwa ni jambo ambalo lina umuhimu kulifahamu Waislamu wengi kwenye kufaulu kwetu, Muislamu apate ufanisi na saada hapa maisha yake ya dunia na kesho akhera, lazima Muislamu atakase nafsi yake. Lakini min ahami ma tuzakka biha an-nufus, katika mambo muhimu ambayo Muislamu aweza kutumia ni kama wasila wa kutakasa nafsi yake. Tuchukulia hili jambo ni kama engine, ni muharrik wa kukusaidia wewe Muislamu ulifanya hili jambo, ni iqadhu adh-dhamir, ni kuionyesha dhamiri zako. Kuna mambo mengi kwenye Uislamu yaliyowekwa, Muislamu akiyafanya Yuzaki nafsahu, aitakasa nafsi yake. Lakini muharrik, haya mambo yote injini yake ni hili jambo, iqadhu adhamir. Dhamiri zako zikiwa ziko hai, wewe itakusaidia tuzaki nafsak, waweza kuitakasa nafsi yako. Lakini dhamairi zako zikiwa zimekufa, hata mambo mengine ukiyafanya la yuinuk, hayawezi kukusaidia kuihuisha ile dhamiri yako na shuuri zako. Na hizi ni shuuri, ni hisia ambazo ziko kwenye nafsi ya mwanadamu. Yajalu yurakibu rabbahu, zinamfanya Muislamu anamfanya murakaba Mwenyezi Mungu, zinamfanya Muislamu anakuwa yuko live, zinamfanya Muislamu anakuwa ni mwanadamu. Hivi vitu, hichi kitu kiwa uko nacho. Na hapa nitatoa mifano kwa watu wema waliopita ambao zaka madha anfusahum, walitakasa zile nafsi zao kwa hili jambo, wakaishi na maisha mazuri zaidi hata kuliko maisha leo tunaoishi sisi Waislamu na Uislamu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kama engine, kama nilivyosema, ukionyesha dhamiri zako hizi shuur kwenye nafsi yako, itakusaidia wewe Muislamu kuitakasa nafsi yako. Limadha? Kwa sababu hiki ni kitu ambacho ukiwa nacho Muislamu, tufariqu laka baina alhaqi walbatil, kinaweza kukufarikishia wewe baina ya jambo la haki na jambo la batil, unakuwa uko live. Tatoa mifano hapa mimi litakrib, nikurubishe hili ninalotaka kulizungumzia, uone watu wema waliotangulia, kaifa zakkau anfusahum, wao walitakasa vipi nafsi zao na jambo hili wakafika kwenye kufaulu. Dhakara ulama kwenye kutub za kama vile Siyaru A'lami Nubala wa ghairuhum, Abdullah ibn Umar mwanafunzi wake Nafi, siku hiyo walitoka maa jamaa na kikosi cha watu wake, wa kharaju nawahi al-Madina, wakatoka nje ya mji wa Madina kwenye majangwa kule. Alipokwenda Abdullah ibn Umar kwenye lile jangwa, waliweka mahali chakula chao walichobeba, wakataka kula. Famarra bihim rai, akapita mchungaji mmoja mwenye kuchunga mbuzi. Huyu si katika masahaba, la, lakini adraka sahaba, aliduriki wale masahaba. Lakini angalia mtu huyu ambaye ni ra'il ghanam, mwenye kuchunga mbuzi, awashinda Waislamu wengi wa leo na hisia hizi ninazozungumzia leo. Kaifa alivyokuwa amemrakibu Allah, na alikuwa ni mchungaji mbuzi tu peke yake. Abdullah ibn Umar na wenzake walipoweka chakula chao, alipopita huyu bwana mchungaji mbuzi, wakamkaribisha, akamwambia karibu tule. Akamwambia mimi nimefunga. Abdullah ibn Umar akamregeshea akamwambia atasumu fi mithli hadha al-yawm al-har, yani waweza kufunga tena kwenye masiku kama haya ambayo kuna harara, na waweza kufunga tena kwenye jangwa kama hili. Na wewe ikiwa wajua ushakwenda Arabuni, liangalie lile jua na harara iliyoko kule, kisha ukisie na mtu kama huyu ndani ya majangwa ya Madina akichunga mbuzi na huku amefunga saumu ya sunna. Abdullah akamshangaa Abdullah ibn Umar, ndio akamuuliza, wafunga kwa hali kama hii kwenye harara kama hii na huku unachunga mbuzi? Fakala, akamwambia, wa aimullah, mimi naapa kwa Allah, ubadiru ayami alkhaliya, nakimbilia masiku yangu ya kesho, siku ya kiyama niyatengeze hapa duniani. Sasa Abdullah ibn Umar akawa na sita sita ya ati ati, taka kumwangalia huyu bwana hakikatan hii sura anayonipatia ni mchaji Mungu au ni propaganda tu. Fa arada an yakhtabirahu, akataka kumtahini sasa. Akamwambia, waonaje uniuzie mbuzi mmoja hapa? Abi tabi'u li madha alghanam, uniuzie mbuzi nikupatie thamani, kisha jioni pia utapata kifuturisho chako cha kufungua saumu.
Kwenye hii nyama tutakutatia sehemu ule, fungua saumu yako. Fakala rai, huyu mchungaji mbuzi angalia, alimwambia Abdullah ibn Umar, na hamjui kwamba ni huyu ni jumla ya wale masahaba wa Mtume, wanafunzi wa Mtume alayhi salam, hamjui. Fakala, akamwambia innaha laysat li, hizi mbuzi sio zangu, wa innama hiya li sayyidi, hizi mbuzi ni za bwana wangu, mimi nimeajiriwa au ni mtumwa na mchungia mbuzi zake. Tumwa ya akhi, sio mtu huru, mtumwa shekh. Kwa hivyo siwezi kukuzia hilo jambo, siwezi kulifanya. Abdullah ibn Umar hakumwacha, akajaribu tena kumshawishi, akamwambia wewe uza, kwani ukiuza huyu mbuzi ukirudi kwa bosi wako yule sayyidi wako ukamwambia akalata hadhib, mbwa mwitu ameliwa, yule mbuzi ameliwa na mbwa mwitu, atakufanya nini bosi wako? Fakala huyu rai al-ghanam akamwambia Abdullah ibn Umar, baada ya kujitambulisha Abdullah ibn Umar akamwambia ya kwamba alinyanyua kidole chake juu akamwambia, ya Abdullah ibn Umar, ewe Abdullah ibn Umar, mimi nikifanya hivyo, aina Allah, aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Nimechukua mbuzi nikakuuzia wewe Abdullah ibn Umar, ukala na mbuzi sio zangu, Allah yuko wapi? Si Mungu ananiona? Hii kalima Abdullah ibn Umar akawa ni mwenye kuikariri, akatiririkwa na machozi akisema, ya ibn Umar, aina Allah, aina Allah, kikariri haya maneno. Akatoka Abdullah ibn Umar akaingia Madina, akamtafuta huyu mtumwa, sayyidi wake ni nani? Fadhaba ilayhi fashtarahu, akamnunua na kununua zile mbuzi ambazo alikuwa akizichunga. Thumma ataka, akampata, akamwacha huru. Akamwambia, nakupa hizi mbuzi, nimekununua nikakukomboa kwa ajili ya Allah, nikakununulia hizi mbuzi za bosi wako kwa sababu ya hii kalima ulioniambia aina Allah, nimekufahamu wewe ni mchaji Mungu, chukua mbuzi uende zako. Hii ni sura, ndugu Waislamu, ukisawiri maisha yetu ya leo, Waislamu tunavyoishi, sawaun kana ghaniyan au faqiran, au ni mwajiriwa ameajiriwa na mtu, tunaishi na madili. Hadha yakhunu hadha, hadha la yusaddiqu hadha, tunaishi hivyo, sio Waislamu hivi leo. Kwa nini? Kwa sababu ya zile dhamairi zetu zimekufa aslan. Ule murakaba wa Muislamu kumraqib Mola wake ni jambo inadamat, haliko kwenye vifua vyetu. Muislamu ataweza kutakasa vipi nafsi yake? Hivi ndivyo watu wema walivyopita. Mtu anaishi mahali pamoja na udhaifu wake, lakini hamsahau Mola wake popote pale alipokuwa ameishi. Leo tuishi hivi sisi. Nampata khadim, mfanyikazi, amuibia bosi wake kwenye kazi, wa yakhuluhu, akimfanyia khiana. Alghaniyu, tajiri pia mwenye uwezo, anamdhulumu mfanyikazi wake. Tuishi hivyo sisi, kila mmoja hamfanyii amana mwenzake. Hakadha alaishi leo watu wanavyoishi. Maisha yatakuwa mazuri vipi? Leo Waislamu wengi huwa tunalalamika tukisema maisha ni mabaya, maisha ni magumu, lakini sababu bima kasabat aidina, ni kwa sababu yale tunayochuma na mikono yetu. Leo Waislamu tungeishi hivi tukimrakibi Allah na jambo hili tukiwa Muislamu ako live na dhamiri zake, alaish tataghayyar, maisha yatabadilika, maisha yatabadilika. Wacha hilo. Dhakara al-Imam Ibn Khalikan fi Wafiyat al-Ayan, kisa kingine ambacho chazungumziwa cha mhusu Abdullah ibn al-Mubarak, mwanachuoni mkubwa fi zamanihi. Huyu Abdullah ibn al-Mubarak alipatikana vipi? Na kupakisa kifupi cha baba yake, waliduhu, baba yake alikuwa vipi? Pia alikuwa na ihya adh-dhamir, dhamiri zake zilikuwa ziko live. Na wewe ukiishi hivi Muislamu, hata kizazi chako na maisha yako Yanakuwa ni mwenye kuishi kwenye happiness, kwenye ufanisi na kwenye saada. Mzee Mubarak rahimahullah alikuwa akifanya kazi kwenye biladu Khurasan, miji ya Khurasani kule. Fi ahdi al-ayyam, moja katika masiku, dakhala sahibu al-bustan, alikuwa mfanyikazi amewekwa shamba boy akishughulikia shamba ya bwana fulani. Masiku yalipita, akaja bosi wake siku moja ziaratan. Akifika pale akampata Al-Mubarak yuko pale. Fatalaba min Al-Mubarak, akataka kutoka kwa yule mfanyikazi wake ambaye ni Al-Mubarak, baba yake Abdullah ibn Al-Mubarak, amtundie rumani ambalo limeiva. Al-Mubarak akaenda akatunda rumani akamletea bosi wake. Alipoliuma bosi wake lile tunda alilipata bado ni bichi, lina uchungu. Akamwambia, ya Mubarak, ala tufarriqu baina ar-ruman al-hamid wal-hulwa, hufarikishi baina ya rumani ambalo limeiva na ambalo bado lina uchungu halijaiva. Fatini bithani, niletee jingine. Akaenda akachukua lengine, akimletea bado ni lile lile yale yale mabichi tu, hakumchagulia lililoiva. Bosi wake akakasirika, akaja juu akamwambia, wewe anta ta'mal fil bustan, wafanya kazi hapa kwenye shamba miaka mingi sana, huwezi kufarikisha baina rumani ambalo limeiva na ambalo liko na uchungu. Al-Mubarak akamjibu bosi wake akamwambia, ya sahib al-bustan, mwenye shamba, ma arsaltani, wewe hukunituma hapa mimi nije nichukue rumani nile, ulinituma hapa mimi nichunge shamba yako. Kwa hivyo sijawahi hata siku moja kuonja hata rumani moja ndio niweze kufarikisha baina ya rumani la chungu na lililoiva. Sijui mimi, si kazi yangu, na wewe hukunipa idhini ya kufanya hivyo. Kula nichukua machungwa katika shamba nile hapa. Leo sawiri sura kama hii, leo mchukue mfanyikazi wako umweke kwenye shamba lako, umwambie wewe ni kuangalia tu, je, lile shamba litabakia salama? Haliwezi kubakia salama. Watu wa leo hatuwezi kubakia salama lile shamba. Nazi zitateremshwa, maembe yatavunwa, yatakwenda kuuzwa. Hakadha alaishi. Leo Waislamu tunaishi hivyo. Sisi Waislamu tutapata saada vipi? Na hukupewa idhini na yule bosi wako uchukue maembe, uchukue nazi, lakini mtu atakwenda kuvuna aseme ni kidogo tu, peleke nyumbani au akauze. Haya maneno yalimshangaza yule boss, akamwangalia mara mbili mbili Al-Mubarak, wasema kweli ama vipi? Akamwambia kweli, mimi sijawahi kuchukua rumani nkala hapa kwa sababu hukunituma kwa kazi hiyo. Mimi umenituma nije nifanye kazi ya uchungaji hapa na nachunga shamba yako, ndio sababu ukanipata siwezi kufarikisha baina ya rumani ambalo limeiva na ambalo bado ni bichi liko uchungu. Huyu bwana alipobojana huyu mshangao akaenda zake. Fajaa al-yawm athani, kaja siku ya pili huyu boss akaja kumwambia Al-Mubarak, ya Mubarak, inna ibnati, yule boss amwambia, na binti yangu mimi walikuja mtu fulani na fulani na fulani, yuriduna mukhatabatuha, wamtaka kumuoa, wataka kuleta posa. Watu wa sawa basi wamkuja fulani na fulani, lakini kila mmoja wao sikumpendea binti yangu. Wanishauri nini au wanasihi nini kuhusu binti yangu na hawa watu? Nani ambaye naweza kumwozesha? Al-Mubarak hakukurupuka akamwambia muozeshe fulani au muozeshe fulani, la, alimwambia maneno akamwambia, ilam ya sayyidi, fahamu ewe bosi wangu, inna al-yahud, mayahudi, Yuzawijuna banatahum, huwaozesha wasichana wao min ajli aljamal, kwa sababu ya uzuri. Mayahudi desturi yao, ukija kijana mzuri unapendeza, utapewa binti. Wanasara, na manasara, yuzawijuna banatihim, huwaozesha wasichana wao min ajli madha? Almal, kwa sababu ya pesa. Ukija una pesa, shilingi ipo, utapewa mke. Walarabu fil jahiliya, na Waarabu zama za ujahilia walikuwa wakiozesha wasichana wao min ajli nasab, kwa ajili ya nasaba. Wewe ukija Mwafrika wataka msichana wa Kiarabu upewi, hata ukiwa Muislamu. Na hii desturi ipo, sisemi nashambulia watu hapa, la, lakini hii ni ada maujuda hata lan, sawa, kutoka zamani. Lakini akamwambia walmuslimun fi ahdi nabii sallam, lakini Waislamu wale Waarabu, Waislamu zama za Mtume, kanu yuzawijuna banatahum min ajli dini wal khuluq, walikuwa wakiozesha wasichana wao kwa ajili ya nini? Ya dini na tabia njema. Ankuja kijana ana tabia njema, ana dini yake, hupewa mke. Haangaliwi anatoka wapi wala anatoka wapi. Sasa wewe angalia mizani hizo zilizokupa, utamwozesha nani katika hao walioleta taka kuleta posa? Huyu mzee aliposikia hizi hikam akamwambia, ya Mubarak, hawa wote sijamuonea binti yangu mume wewe, nitakuozesha wewe, binti yangu nitakupa wewe. Bihadhihi al-amana, hii amana uliyokuwa nayo, ana uzawijuka ibnati, nitakuozesha binti yangu. Akamuozesha bwana huyu mama, huyu binti, kwa sababu ya Mubarak, baba yake huyu Mubarak ndio waliweza, kwa sababu ya dhamiri yake ilikuwa iko live, aliweza kumzaa nani? Abdullah ibn al-Mubarak, imamu ahlu zamanihi, wakati wao alikuwa ni mwanachuoni mkubwa. Kwa sababu ya nini? Ihya'u dhamir. Kwa ndugu Waislamu, dhamiri yako kama Muislamu, indama yamut, inapokufa dhamiri zako na shuuru zako, haubaki kwenye Uislamu isipokuwa ni jina, haubaki kwenye dini isipokuwa ni rasmi peke yake. Hili ni jambo muhimu sana kwenye maisha ya Muislamu. Wa imatatu dhamir aidan, kufa kwa dhamir, yanadimu al-amn, kunakosekana amani, kunakosekana ufanisi kwenye maisha ya Uislamu umuman, ikiwa hili jambo haliko kwenye maisha ya Uislamu. Na ndio leo ukakuta maisha ya watu kullun yaishu fi ayatin, kila Muislamu anaishi leo kwenye maisha ya dhiki. Sababu ukiangalia, kwa sababu hili jambo, injili hii bado haiko live. Wewe utakuwa vipi mwanadamu ikiwa hali kama hii? Wewe kajipime, ujiangalie kwenye mizani. Je, inaweza kuwa mahali faragha na nikamurakibu Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa hilo jambo uko nalo, basi ujue dhamiri zako ziko live, na hili litakusaidia wewe kuionyesha dhamiri zako na uizaki nafsi yako, upendekeze mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi sallama tasliman kathira wa ba'd. Nikimalizia, ذكر أبو نعيم في الحلية وابن الجوز في صفة الصفوة يقول أسلم، ambaye huyu ni mfanyikazi wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, asema bainama amirul mu'minin, siku hiyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yaisu fi baadhi turuqati al-Madina, kitembea usiku kwenye baadhi ya njia za Madina. Alipochoka kule kutembea kwake, ilibidi aketi kwenye kando ya ukuta wa nyumba siku hiyo. Na hivi ndivyo walivyokuwa viongozi wa zamani, walikuwa wakibebeshwa majukumu, si wale wa kujibeba kwamba mimi ni kiongozi basi. Walikuwa wanahisi yashurun Bil masulia, wanahisi masulia. Kaketi kwenye ukuta wa nyumba kupumzika. Sasa alipokuwa na hali hiyo, idha bimra'atin, akasikia sauti ya mwanamke mmoja akimwambia binti yake, kumi ila dhalika allaban. Amwambia binti yake, yabnati, e binti yangu, simama uende kwenye maziwa, famdhukihi bilma, uyachanganye na maji. Kesho tukiamka tukauze tupate maziwa mengi. Na ile nilizungumzia hata wale wachungaji mbuzi na ng'ombe, hili watakubaliana na mimi leo kwenye maisha yetu tunavyoishi. Bil khiyana, tuishi na khiana, si Waislamu ya. Lakini kwa kuwa al-um fi janib, mama ako kwenye janib nyingine, msichana ni mchaji Mungu uko kwenye janib nyingine. Dhamiri zake zilikuwa ziko live. Msichana hakukubali alilotaka mama kulifanya. Akamwambia mama yake, ya umma, ewe mama yangu, awama alimta anna amira almu'minin, kwani bado hujatambua kwamba Umar ibn al-Khattab amirul mu'minin alituma mnadi, yunadi, akinadi akiwaambia wachungaji wanyama wasichanganye maziwa yao na maji? Hili mama hujalifahamu, hujalisikia. Mama akamwambia binti yake, akamwambia yabnati, simama uchanganye, fa inna Umara la yarana, Umar ibn Khattab hatuoni, tuko kwenye nyumbani kwetu hapo. Umar hii filamu yote waisikia, yuko nje ya nyuma ya ukuta huko. Mujadala, muhawara baina al-um wa ibnatiha, baina ya mama na binti yake. Binti mwisho akamwambia mama yake, mama yangu, mimi siwezi kumwasi Umar ibn al-Khattab fil khalawat, nikiwa pweke, nikiwa mbele ya watu ndio namfanyia taa. Yeye ni kiongozi katika viongozi wa Kiislamu, na hii ni oda ameitoa ndani ya serikali yake. Nitakuwaje nikiwa kwenye faragha ninamuasi, nikiwa mbele ya watu nafanya taa? Kisha mwisho akamwambia, ya umma, ikiwa Umar la yarana, Umar hatuoni, fa inna rabba Umar yarana, lakini Mola wa Umar anatuona tunachokifanya. Binti akakataa kuchanganya yale maji na maziwa. Umar akamwambia Aslam, mfanyikazi wake, hii nyumba iweke alama. Akaiweka alama. Kulipopambazuka, alimwambia yule mfanyikazi wake, rudi kwenye ile nyumba kaitafute, tafuta huyo mama na huyo binti. Huyo mama ako na mume na huyu binti je ameolewa? Ufanye research uniletee habari yake. Ikafuatiliwa habari, akapata yule binti hajaolewa. Umar radhiallahu anhu akawakusanya vijana, alipoletewa habari kwamba binti hajaolewa, akawakusanya vijana wake kiwemo Abdullah ibn Umar, kina Mu'tasim, kina Ubaid, akawaambia kuwashauri, mimi nimewapendekezea mahali msichana kuoa, nani ambaye ana raghba ya kuoa msichana mwema? Maana mimi nishakuwa mtu mzima, ningelikuwa nina haja na wanawake, huyu msichana ningemuoa mimi, lakini leo nishakuwa mtu mzima, lakini nawapendelea kuna msichana mahali ana dini, nyinyi mmoja katika vijana wangu amuoe. Abdullah aka i'tadhar, katoa udhuru, akasema mimi lakini al-Mu'tasim akasema ya aba, niozeshe. Akaozeshwa. Unajua huyu binti alizaa nani? Alizaa Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu, Khalifatu Rashid. Kwa nini? Ihya udhamir, dhamiri zako zikiwa life, Mwenyezi Mungu azikupoteza wewe maisha yako. Ndio akazaa yule Umar ibn Abdul Aziz. Ukisikia katika makhalifa yudhkar fi tarikh, hutaja kwenye historia ya Kiislamu bil adalati wal insaf, akiwa na uadilifu, akifanana na babu yake Umar ibn Khattab, alikuwa ni Umar ibn Abdul Aziz. Mama yake ni huyu ambaye leo tumzungumzia kisa chake.
Historia ilitoka wapi? Ilianzia kuanzia nani? Al-Mubarak, baba yake Abdul. Afwan, tusema ilianzia huko huko nyuma huko mpaka akaja kufika nani? Kufika huyu. Ndugu Waislamu, visa kama hivi ni vingi. Ukizungumzia watu waliopita unapata ibra, unaweza kuchanganyikiwa ukasema hawa walikuwa ni majini au ni watu. Maana ukiangalia, ukikompea maisha ya leo tunavyoishi Uislamu sisi Waislamu na Uislamu wetu na watu wa zamani, kama baina al-mashriq wal maghrib, tuna tofauti kubwa sana ndugu Waislamu. Kwa ndugu Waislamu, tunahitaji si Waislamu kuyuhisha hili jambo. Ni kama injini yako ya maisha yako, kuizaki nafsi yako ni kuyuhisha dhamiri zako. Hii ndio tukusaidia wewe Muislamu. Leo kila mtu ukimwangalia kwenye maisha yake, kila mtu ajua kwenye maisha yake unaishi mahali gani, unaishi na nani. Watu tunaishi na maisha ya Kiislamu lakini hayako safi. Kwa nini? Hizi dhamiri zetu, shughuli hizi haziko kwenye maisha yetu. Kwa ndugu Waislamu, ya kuzungumza ni mengi, lakini kwa haya machache, Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Yaqulu Allah jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma ati nafsana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadullah, qumu ila salatikum yarhamukumullah. Misal.